Enda ikawa mtu ambaye nyinyi mnamdharau katika society, nywele hajachana, taabana, akizungumza mbele ya watu, nyamaza wewe, hakuna mtu anataka kusikia rai yake, akienda kuposa anakataliwa, ni mtu hana kima katika society, lakini ana kima mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Akimwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema ndio. Huwezi kumjua ni nani. Madina kuna wakati ilitokea ukame, kawa hakuna mvua. Maulama wakaomba, wakati wa matabiin wakaomba maulama, wakaomba wazee, wakaomba watu, mvua ikunyeshe. Mvua ikunyeshe kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha mvua. Na Madina maulama, na mji umebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakaomba watu mvua ikunyeshe. Kuna mmoja katika maulama alikuwa na darsa siku msikitini, amekwenda nyumbani, ameisahau shali yake, kilemba chake msikitini. Baada salatu al-isha, akiingia msikitini akampata mtu mweusi, abid, mtumwa, ameingia msikitini, anasali na anamwapiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani katika sijda, ambia Rabb, wamekuja watoto, wamekuja wazee, wamekuja maulama, hukuwapatia mvua. Ya Rabb, sitoi kichwa changu kwenye sijda mpaka uteremshe mvua. Huyu ulama akasema, man hadha almajnun? Nani huyu majnun anamwambia Mwenyezi Mungu maneno mazito kama haya? Sinyanyui kichwa mpaka mvua inyeshe. Wewe ni nani wewe? Anasema haikuchukua muda, ghamam, mawingu ikaanza kugeuka kwa meusi. Akasema Allah, katika maulia wa Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikuchukua muda mvua ikanyesha. Madina nzima wameomba, haikuja dua. Huyu mmoja ambaye ni mtumwa, tena mtu mzima, akamfuata, akatoroka jamaa, akaenda akajua mahali anaishi. Siku ya pili akaja pale, anataka kuja kumnunua. Ule tajiri yake ambaye huyu mtumwa kwanza taabani, mzee mzee, mimi simtaki, mchukue. Hajui thamani yake. Ile jamaa akamchukua, akamwacha huru. Akaambia, kwa nini umeninunua? Sasa nimekununua kwa sababu nimekuona ulichokifanya, wewe ni walio Mwenyezi Mungu. Akaambia, wewe jamaa alikasirika. Ambia, Rabb, umenifichulia siri yangu mimi na wewe, usiniache katika ardhi hii. Haikupita muda akafariki dunia. Rubbama ash'ath aghbar law aksama ala Allah la abarra. Ndugu zangu, tuchunge sana midomo yetu. Kama unajiona ni bora, Abu Jahal alikuwa bora kukushinda wewe. Afsah lisan, alikuwa ni mfasaha. Firaun alikuwa mweupe. Ainahu? Umayya bin Khalaf alikuwa amemnunua, mtumwa wake ni Bilal bin Rabah. Bilal fil janna wa fi nar. Ndugu zangu, usijione, wala tuzaku anfusakum. Huwezi kujua siri ya mtu na Mola wake ni nani. Hizi rangi itaarafu, mpate kujua huyu ametoka Samburu, huyu ametoka Garissa. Ni kujuana tu, lakini mbora mbele yenu ni Allah. Anataka mtu mcha Mungu na takwa ha huna, ha huna. Takwa iko hapa. Usijitakase bwana. Wewe kujua siri ya mtu usiku anafanya nini? Wewe kujua siri ya mtu anafanya nini anapokuwa huko mbele yake.
Wewe ulivyokuwa jana si leo, na leo si kesho. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo utapata saada fi hadhihi dunya wa fil akhirah. Utapata maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Ishike nafsi yako, ikataze na kutamani, ikataze na husda, ikataze na